Wafanyabiashara ambao ukakamavu wao, ubunifu na bidii vimewaletea sana ufanisi mkubwa maishani. Mwangi ni mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya ulimbwende almaarufu Mwangi's Institute of Cosmetology iliyoko mjini Eldoret. Safari ya kufikia hatua ya kumiliki taasisi haijakuwa rahisi kwake. Hii leo katika makala spesheli ya Akili Mali, Mwangi anatufungulia zaidi jinsi alivyoanza biashara hii kwa shilingi 70 pekee hadi ikakua na kutimia kuwa shule inayotia fora sana maishani na katika sekta ya ulimbwende. Ni sauti ya mashine ya kushona nguo inayokukaribisha katika taasisi ya Mwangi's Institute of Cosmetology, taasisi ambayo imejizolea umaarufu mjini Eldoret na viunga vyake kwa kuwa nguli katika masomo ya ulimbwende. Unachokiona sasa ni ndoto aliyoota John Mwangi yapata miaka kadhaa iliyopita, ndoto iliyoanza na shilingi 70, Mwangi akijitosa kwa fani ambayo ilikuwa geni kwake, akipambana wakati huo na umaskini wa hali ya juu.
Nafanya biashara ya ulimbwende ama beauty. Biashara yangu hii nimeanzia mbali sana nilianza nikiwa kwa street, miaka takriban 15 imeisha sasa, na I've been doing it as a hobby. Personally, I started it as a hobby and today I take it as a business and an income generating business. Nilianza hii biashara yangu nikiwa na shilingi 70 peke yake, na when I started with 70 shillings niliweza tu kuacquire polish tatu ilikuwa inauzwa, ilikuwa inaitwa Alka, ilikuwa inauzwa 20 shillings each. So that is where I started my business, na nikaanza kutembea from stage to stage ya magari nikipaka, nikiambia watu nawapaka kwa pale stage ya magari, and luckily watu walianza ku accept, although ilikuwa na a lot of resistance at the beginning.
Mwangi akijipata katika sekta iliyotawaliwa na wanawake, japo moyo na ari alikuwa navyo, alipitia changamoto si haba.
In African culture, it was very hard for women to accept men to do their legs na kutengeneza makucha, mikono, and also even the society itself, men could, they were thinking maybe I'm not okay, but to me I was looking at it on a different angle, and luckily the society has embraced it pole pole to where I am today. Nilinunua paper bag, kulikuwa na paper bag ilikuwa inauzwa Juala, ilikuwa inauzwa, it used to be so, ilikuwa inauzwa 10 shillings, I think 5 shillings, ilikuwa green. That's why I used to weka vitu zangu na naweka kwa mfuko because nilikuwa nimesumbuana na kanjo sana. So what I did, nikanunua zile vitu zangu nikiweka na naweka kwa mfuko na hawk from place to place, naingia kwa mabaa, naingia kwa salon, naenda kwa manyumba za watu na naomba watu biashara, and they give me pole pole ni acceptance tu. Mimi nikipata kitu kidogo naongeza stock, nikipata kidogo naongeza, until when I was able to buy a small briefcase where I used to go around with it.
Juhudi hizo zilitambuliwa na muhisani mmoja aliyempa chumba cha kuendeleza biashara yake, ukawa mwanzo wa historia katika ulimwengu wa ulimbwende.
Wakati mmoja nikaona wateja wamekuwa wengi wananipigia, nikaweza kuacquire simu, ninapigiwa simu from one place to another. To date now nikapata nafasi, mtu akaniona akaona hii kijana is very good at what he's doing, I can give him space so that he can be paying part of the rent. And that's what I did. Nikaanza kulipa rent kidogo. When I was given a space ilikuwa inatosha to one client na mimi, so we were only me and a client. And pole pole nikakaa pale kidogo kidogo nikijijenga mpaka nikaweza kuweza kuwa na my own space pole pole mpaka sasa mahali niko hivi leo.
Alipojitosa kimasomaso kwenye biashara hii, ndipo unyanyapaa ulizidi. John Mwangi akikumbana na wale waliomkejeli na kumwona asiye na maadili.
I remember wakati nilikuwa nikifanya fanya hii kazi, kazi ilikuwa ngumu sana. It was when around the CBD nikifanya biashara, watu wanakuja, men wanakuja around me, unasikia wakiongea na lugha ya kinyumbani, wanaanza kusema, wanaulizana, huyu mtu ako sawa kweli, is he normal, what is he doing? Na inakuwa na inaleta rapture, unaanza kuona kama watu wanaanza kukua na kuna hiyo resistance, wanashindwa, what is this man doing to our women? It's like anafanya kazi ambayo si sawa, is he normal? That is when I was feeling like I can give up. But when I look back at where mbali nimetoka, unaona hapana, I have to forge on. I don't need to listen to people, but I want to forge on. Na kusema kweli, Mungu aliweza kunisaidia na I am where I am today because of resilience, patience na perseverance.